Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Taifa la Mungu, nikiwa nakutakia wakati mwema, siku njema, kwa wengine mnaosikiliza labda usiku mwema. Nitumie nafasi hii kukaribisha kwa tafakari ya neno la Mungu, mfululizo wa tafakari zetu tunazozifanya kushirikishana neno la Mungu. Leo tunatafakari masomo ya Dominika ya 23 ya mwaka A wa Kanisa, na tutatafakari zaidi somo la kwanza na somo la Injili. Somo la pili nitalitaja linatoka wapi na nikuombe ufanye tafakari binafsi. Nianze na somo la kwanza, lakini kabla ya somo la kwanza nitoe utangulizi mfupi kwa uzoefu ninaokuwa nao. Nilipokuwa Jeshi la Kujenga Taifa baada ya kumaliza kidato cha sita, nilijifunza kitu kimoja jeshini kikubwa sana. Kambi za jeshi zinalindwa masaa 24, siku 7 kwa wiki, siku 365 kwa mwaka. Wanachukua kwa umuhimu mkubwa suala la ulinzi, na hivyo kuna wanajeshi muda wote wanalinda. Kwa nini wanalinda? Hawataki wavamiwe. Kumbe utakuta kuna zamu za ulinzi mchana na usiku, na sehemu nyingine utakuta mlinzi yuko kwenye kasehemu kaliko inuliwa ambapo anaweza akaangalia eneo kubwa, na kula ambako haangalii lazima kuwepo na wanajeshi wengine. Ikitokea akafanya uzembe, labda ukatokea uvamizi katika jeshi au eneo la jeshi la kambi hiyo, atapata adhabu kubwa sana, na anaweza kuchukuliwa labda alikuwa anashiriki na wale waliovamiwa. Ulinzi ni masaa 24, na ikitokea shida akaiona, kwa vile yeye analinda, basi atatoa taarifa kwa wenzake, labda kwa kupiga kutoa alama fulani, au kuna ile honi huwa anapiga hivi inaitwa bigura. Mle bigura mliopita jeshini mtakuwa mnakumbuka, inapigwa hata kilomita kadhaa inasikika. Kila mwanajeshi aliko anakuwa macho kwamba kuna shughuli na watapambana na yule adui. Kumbe kazi ya hao walinzi ni kulinda, kuhakikisha kuna usalama jeshini, kambini hapo, lakini na kutoa tahadhari kwamba hapa hakuna usalama au hapa kuna amani, basi na penyewe watajua. Hii imenikumbusha hii nilipokuwa jeshini wakati nasoma hii somo la kwanza la Ezekieli. Hebu kwanza nilisome kwa vile ni fupi tena mlisikie linavyolia. Nasoma Ezekieli 33 aya ya 7 mpaka ya 9. Basi wewe mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi kwa nyumba ya Israeli. Basi ulisikie neno hili kinywani mwangu, ukawape maonyo yangu. Nimwambiapo mtu mbaya, ewe mtu mbaya, hakika utakufa, nawe husemi la kumwonya mtu huyo aiache njia yake, mtu mbaya huyo atakufa katika uovu wake, lakini damu yako nitaitaka mkononi mwako. Walakini ukimwonya mtu mbaya kwa sababu ya njia yake, kusudi aiache, wala yeye asiache, atakufa huyo katika uovu wake, lakini wewe umejiokoa roho yako. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Nabii ni mtu ambaye anatumwa na Mwenyezi Mungu. Nabii anachaguliwa na Mungu mwenyewe na anamtuma, anampa ujumbe fulani anaoenda kuutekeleza kwa niaba ya Mwenyezi Mungu, na nguvu zote ujumbe pia anavipata kwa Mwenyezi Mungu. Jukumu la nabii ni kutimiza wajibu aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Hapa umesikia kutoka kitabu cha nabii Ezekieli, anasema hivi: mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli. Yaani Mungu amemweka Ezekieli awe mlinzi, kama nilivyotoa mfano wa mwanajeshi wanaolinda kambi yao isipate shida yoyote, kwamba wewe nabii Ezekieli nimekuweka uwe mlinzi wa nyumba hiyo ya Ezekieli. Sasa akasema hivi Mwenyezi Mungu kwamba ukisikia neno langu ukawape maonyo watu ili waweze kuendana na misingi na maongozi ya Mwenyezi Mungu, ukawaambia wakasikia, wakakataa kutekeleza, basi wakipotea wao lawama iko kwao, na kama ni adhabu Mungu atawapa wao.
Lakini sasa kinyume chake, sasa Mungu ametoa maelekezo hayo kwako wewe nabii, alafu nabii asiyatekeleze na watu wakaangamia, lawama na adhabu itaenda kwa yule nabii, kwa sababu yule nabii hakutekeleza wajibu wake. Kama nilivyotoa mfano ule wa jeshi, mwanajeshi analinda zamu ya kulinda, akaona kuna kitu kibaya kinakuja au anataka kuvamia au maadui amekuja, asitoe taarifa lolote baya likitokea katika kambi, yeye analawama. Lakini vile vile akiwaonya wanajeshi wenzake wasichukue hatua yote ile, yeye hana lawama, wao ndio wanalawama. Unajua wapendwa na taifa la Mungu, sisi sote tulipobatizwa tulifanywa kuwa manabii, makuhani na wafalme. Manabii tunalo jukumu hilo hata sasa hivi, kuwasaidia wenzetu, kuwapa miongozo iliyo mizuri, kuwaonya mahala ambapo wamepotoka. Na kama hatutekelezi wajibu huo, kumbe tujue kwamba tutajibu mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa hivi Mungu anatuuliza kila mmoja wetu, yule mwanajumuiya mwenzako ambaye labda haji kusali katika jumuiya yuko wapi? Kumbe tunao wajibu sisi kama Wakristo kuwa walinzi au wasaidizi wa wenzetu. Tusiwe na hofu, tuwasaidie. Sasa hivi Mungu anakuuliza, yule mtoto wako ambaye haji kanisani kusali yuko wapi? Je, umemwambia akakataa? Kama umemwambia akakataa, wewe huna hatia mbele ya Mungu. Lakini kama hujamwambia ukakaa kimya, unalo la kujibu mbele ya Mwenyezi Mungu. Mke wako au mume wako ambaye ashiriki shughuli za jumuiya yuko wapi? Inabidi kumsaidia. Mahali kazini ulipo, wewe ni mfanyakazi. Je, mwenzako anatimiza wajibu? Wewe unatimiza wajibu? Wewe ni mwanasiasa mfano, umemsaidia mwanasiasa mwenzako ambao labda mko bungeni pamoja au ambao mnafanya kazi mahali pamoja, kwamba aende katika mienendo iliyo mizuri. Yote hayo sisi kama Wakristo, kama manabii, tunaalikwa kuwasaidia wenzetu wasikengeuke, bali wabaki katika mstari ulio mzuri. Wakati mwingine huwa napenda kuwauliza waamini kanisani, hasa wale wanaosali misa za kila asubuhi, kwamba mko waaminifu na Mwenyezi Mungu awajalie muendelee na neema hiyo aliyowajalia kuwa na nguvu za kuamka asubuhi, kuacha usingizi na kuja kusali. Lakini je, wenzenu vile vile mnawasaidia na wewe waje kusali? Labda tungeliweka mkakati kila mmoja kwa mwaka akawaleta watu wawili waje kusali, kanisa labda lingelijaa kwa siku za katikati ya wiki. Lakini pengine utajikuta ni mimi niko hapa nasali, natimiza wajibu wangu ule wa kawaida, naungama na kadhalika, najiona mtakatifu. Lakini wewe umeshiriki vipi kazi ya utume kwa watu wengine? Pale ukisoma Injili ya Mathayo sura ya 5, pale Injili ya Mathayo hiyo, Petro alipokutwa na Yesu hawajapata chochote pale kwenye kazi ya usiku mzima wa kuvua, simulizi ile linasema kwamba Yesu akamwambia Petro kutweka mpaka kilindini, akapata samaki, mpaka Petro akapata mshangao mkubwa, akasema mimi ni mtu mwenye dhambi, naomba Yesu nitoke mbele, hata mbele yako, sistahili kuwa mbele yako. Lakini Yesu akamwambia hapana, usiogope, sasa utavua watu. Na kweli simulizi nasema waliziacha nyavu zao na vyombo vyao wakaenda kuvua watu. Na wewe unaitwa kuvua watu wengine, kuwa nabii kwa watu wengine, hasa kuwasahisha watembee katika mwanga wa Kristo. Somo la pili ambalo utatafakari binafsi linatoka waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 13 aya ya 8 mpaka ya 10. Mpaka aya ya 10. Sasa niende kwenye Injili ambayo inatoka Mathayo 18 aya ya 15 mpaka 20. Siku ile Yesu aliwaambia wafuasi wake, ndugu yako akikukosa, enenda ukamwonye, wewe na yeye peke yenu. Akikusikia umempata nduguyo. La kama hasikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, Ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike. Na asipowasikiliza wao, liambie kanisa. Na asipolisikiliza kanisa pia, na awe kwako kama mtu wa mataifa na mtoza ushuru. Amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo pamoja hapo katikati yao. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Somo hili wapendwa, linaongelea mafundisho ya Yesu katika Injili ya Mathayo ya namna ya kuishi vizuri kwa amani katika jamii ya Wakristo. Unajua hata watu ambao si Wakristo, lakini tujibaki kwenye mazingira ya sisi ambao ni Wakristo, hapa na pale tutatofautiana. Na tukiwa na tofauti ni kitu kizuri, sio kwamba lazima wote tufikiri vile vile au wote tutende vile vile, hapana. Ile kuwa na mchanganyiko wa idea, mawazo yaliyo tofauti tofauti ni kitu kizuri, na hiyo inaleta ladha, kama chakula ambavyo kunakuwa na mapishi tofauti tofauti, au unaweka kiungo hiki, unaweka kiungo hiki, maisha yanaenda vizuri. Kwenye jumuiya tukiwa hivyo ni kitu ambacho ni kizuri tu, lakini kuna wakati ambapo tunatofautiana au tunatofautiana mpaka inaleta shida katika jamii ya Kristo au pengine katika familia zetu, na tunakosa amani. Watu labda wamegombana au mwingine amemtendea mwenzake ubaya, na hivyo inakuwa si dalili nzuri kwa jumuiya ya Kikristo. Sasa Yesu anawafundisha wanafunzi wake wakati huo, naendelea kutufundisha kwamba ikitokana kuna vurugu, mgongano, kugombana katika jamii ya Kristo ambayo huwa inatokea kwa sababu Wakristo sio kwamba ni malaika, bado tuko hapa duniani. Kuna mambo ambayo si mazuri, sio ya Kristo, yatajitokeza. Anasema tumie utaratibu gani? Ndugu yako amekosea, kuna shida, kwanza mwite ninyi wawili, hatua ya kwanza umuonye, bwana, wewe umenikosea au mimi nimekukosea, halafu myamalize. Mkiyamaliza basi maisha yaendelee. Kama ikitokea sasa haikuwezekana nyie wawili kwa wawili kumaliza kitu hicho, shida inayokuwepo imewagonganisha au imewatofautisha, ita mtu mwingine mmoja, muwe watatu au watu wawili, muwe wanne, kwa sababu wakiwepo watu kama wawili au watatu, sasa mnaongeza wigo kidogo na inasaidia, wanaweza wakatoa mwazo hivi na hivi wakawashauri, kwa sababu wakati mwingine mkiwa mmekoseana ninyi wawili kwa wawili, mnaweza mkabishana hata msifikie mwafaka. Wale wanaweza wakawashauri wakatoa mifano, na unajua hata mtu akikushauri na kutafakarisha zaidi kuliko yule pengine ambayo mmegombana naye, na hasa kama ugomvi unakuwa ni mkubwa au amekosea kitu kikubwa. Anasema sasa kama hatua hiyo itashindikana, sasa anasema sasa liambie kanisa. Na huyo mtu kama amekosea jamii au amekosea wewe na asipolisikiliza kanisa, basi awe kwako kama mtu wa mataifa na mtoza ushuru. Hizi ni hatua ambazo ni nzuri sana, kuna faida kubwa sana hapo. Unajua, ukiwa kwa mfano tumekoseana mimi na wewe tukayamaliza wawili, faida yake moja kubwa sana kwanza ni kwamba hatuwapi faida watu wengine ambao hawakujua juu ya ugomvi wetu. Inalinda hadhi yetu katika jumuiya, hakuna anayefahamu, na hivyo pengine pia hatuwakwazi watu wengine. Kwa hiyo tunapoyamaliza ni kitu ambacho ni kizuri sana, kwa sababu najua kwenye jamii zetu hizi kuna watu wengine akishapata kitu kibaya basi anakuwa ni kama antena ya TV iliyoko juu ya bati, anaenda na watangazia watu wote, wameshasikia John amegombana na Anna, Anna sijui ana ugomvi na Maria. Basi kila mtu inakuwa ni faida, na unajua kwamba mambo haya ya umbea inaweza ikawachafuria hata majina yenu. Ni kitu ambacho ni kizuri sana. Lakini wakati mwingine unaweza ukamwonya ndugu yako au mkataka msuluhishane, akashupaa. Kila mtu ana nyumba yake bana, kila mtu ana maisha yake bana, tusifuatane hapa na kadhalika na kadhalika. Sasa mambo yanapokuwa hayo si ya Kikristo hayo, lakini hata wapagani hawafanyi hivyo wengine. Unaona, sasa akishupaa, basi ita watu wawili watatu kama Injili inavyosema, Mmoja au wawili, mwe watu kama wanne au mwe watu kama watatu, basi mlisuluhishe. Hao watu wanasaidia vile vile kuweka mambo sawa. Na ikishindikana sasa, peleka kwa viongozi wa kanisa, kama ni wa viongozi wa jumuiya pale ambao mnawaamini, au kama ni kwa padre, wawashauri mambo yaende vizuri. Ndio maana mimi ninapokuwa kama parokiani, unaona kesi labda za ndoa, kesi za waamini wetu zinakuja kwa padre, huwa nawauliza mmepitia huko chini? Tumepitia, lakini haikuwezekana. Lakini nafurahi kwamba hiyo kesi haikwenda polisi au haikwenda sijui kwa mtendaji au haikwenda kwenye kamati ya usuluhishi ya kata au ya kijiji, unaona, au ya mtaa. Huko tunawafaidisha watu wengine ambao si wa imani yetu, pengine kwanza wanatushangaa kitu ni cha kidini tunakipeleka kwao. Kule ni kusuluhisha hata mambo mengine, hata kama ni kitu ambacho ni cha kifamilia, kilete humu kibaki kwetu. Na padre, mnajua hatuwezi tukaenda sasa tunasema mambo hayo ni mambo ambayo ni ya ndani, tunaacha na mtu unalinda heshima yako. Yesu haya alikuwa ni mafundisho aliyoyatoa, miongozo mizuri ya kuishi vizuri katika jumuiya. Ni vyema tuizingatie. Na hii imenikumbusha sisi wa Afrika kwenye mila zetu tunayo hii. Nakumbuka wakati nasoma shule ya msingi, ilikuwa mara chache chache tukuwa wadogo shule ya msingi. Unasikia usiku labda wa 8 hivi, unasikia labda mama fulani anagonga kwetu analia. Sasa unajiuliza kuna nini? Sasa utasikia baba amefungua, mama yule ameacha kulia, ameingia ndani. Asubuhi utaona ni mama fulani labda jirani hivi. Kumbe wewe tulipokuja kukua tukagundua yule mama anakuwa usiku labda amegombana na mume wake, alikuwa amegombana labda na mume wake, amemtwanga fimbo fulani au makofi kadhaa, anaona hapa nitakufa hapa, anaamua kukimbia kuja kwetu kusudi atafute usalama. Na ulikuwa unaona asubuhi wanaongea na baba na mama hivi, baadaye yule mama anarudi nyumbani, au mume wake ameagizwa amekuja pale nyumbani, au anatuma nenda kwa fulani umwambie mzee fulani tunamhitaji. Baba anakutuma unamleta yule mzee, wanakaa ndani wao peke yao, sisi tunaendelea na shughuli za shule au shughuli za kazi nyingine kule nje, wanayamaliza. Mama yule mkitoka shuleni mnakuta hayupo, amerudi nyumbani. Lakini kuna kipindi kingine ilikuwa inashindikana, unaona labda jioni saa 10 kuna wazee fulani wamekuja, kuna kikao. Wewe mtoto ni wazi, sisi tulikuwa turuhusu kuingiwa pale. Unaona kikao kimefanyika, baadaye unaona wanakunywa pombe, baadaye unaona wametawanyika, kazi inaenda vizuri. Ndivyo walivyokuwa wanasuluhishana hivi, ilikuwa nzuri sana. Lakini kuna mpwa wangu alikuwa ananichekesha, anasema kwenye kule mitaa ya kwao, ni sehemu mbali kidogo na nyumbani dada yangu alikoolewa. Anasema babu yake yeye alikuwa ni mzee wa heshima. Sasa yule kuna kesi zilikuwa zinakuja hivyo za hivyo, labda watu wamekoseana au nini, unaona wazee wameingia ndani ya nyumba. Sasa ikitokea kwamba inabidi aliyekosa apewe adhabu kali, walikuwa namtuma mzee mmoja, unaona anachana fimbo za mikaratusi pale, alafu wanaingia ndani. Nyie watoto sasa mnasikiliza kuna nini? Mbona fimbo hizo? Baadaye unasikia kule ndani chwa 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 chwa, mtu anachanwa fimbo. Sasa mwanamume mzima unachanwa fimbo, alafu wale wazee wakitoka nje huwezi ukajua nani kapigwa fimbo. Labda mnaweza mkasema labda kwa vile ni kijana kijana kidogo, labda ndiye amechanwa fimbo. Hamwezi ukagundua kwamba nani kapigwa fimbo. Sana sana nyie mtaambiwa kwenda kukusanya vipande vya zile fimbo vilivyovunjika kwa yule mtu kupigwa fimbo. Mila za Kiafrika zilikuwa nzuri sana, kusuluhishana kwa amani, na watu wa nje hawajui. Wazee watakunywa pombe na watatawanyika. Wapendwa, tusaidiane, tuonyane, tutumie mbinu hizi za Yesu alizotusaidia, mbinu zetu za Kiafrika, tuweze kuishi kwa amani. Lakini kitu ambacho naweza nikaendelea kusema ni kwamba mnajua, kwa mfano ninyi wengi hasa ni wanafamilia, mnapotaka kuonyana pia, kwa mfano nyumbani pale baba na mama, msionyane mbele ya watoto, au hata kama mmekoseana msianze kufokeana mbele ya watoto, mtawakwaza. Ni mambo ambayo si mazuri kwa watoto. Wanasema baba na mama wanagombana, baba anamtukana mama, mama anamtukana mama, kwao inakuwa ni kikwazo. Msiwafanye wazoee mambo haya ambayo si mazuri. Kama ni kuonyana, kusaishana, basi si mtaenda chumbani kwenu, au watoto wameenda shule, basi mtaonyana na mambo myamalize, msije mkafanya nini mkawakwaza. Au watu wengine, kuna mitaa mingine unapita unakuta labda usiku au asubuhi, baba na mke wake kelele juu, wanatukana mpaka matusi ya nguoni, mpaka watu mitaani wanasikiliza. Si mambo ambayo ni mazuri kwa mtu ambaye ni Mkristo, lakini hata kwa mtu ambaye si Mkristo, ambaye kwa maadili ya kawaida ya kibinadamu si kitu ambacho ni kizuri sana. Ni wazi kuna changamoto nyingi sana zinazohusiana na masuala haya ya kusaishana, kuonyana. Kuna Kuna mtu mwingine la kwanza unaweza ukamwonya au ukataka msaishane akakomaa, hataki yeye. Kama hataki basi unamwacha. Lakini kuna changamoto nyingine, mtu mwingine anashupaa, hataki kukubali makosa, na hii inaweza ikawa haoni kosa lake, nadhani yuko sahihi, au mwingine analiona kosa lake lakini anazidi kushupaa mpaka inaleta shida katika jamii. Ni moja changamoto inayojitokeza hiyo. Kwa hiyo tuonyane, tusaidiane, lakini kama Wakristo tuchukue majukumu yale ya kinabii kusaishana, lakini vile vile tuombeane. Yesu mwishoni pale kwenye Injili amesema kwamba kwa kuwa alipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo hapo katikati yao. Tunapoanza kusuluhishana hivi, tuanze kwa sala kama Wakristo. Tunapomaliza tumalize kwa sala, lakini kati ya mikakati tunayoiweka tuombeane kwamba amani baada ya kuwasuluhisha, labda usuluhisho umekuwepo mzuri, basi tuendelee kuombeana katika maombi yetu, nia zetu za misa, tuombeane kuwe na amani. Vurugu nyingi, moja ya changamoto nyingine ya tatu tunayoipata katika jamii nyingi, vurugu nyingi, unavyoona vita mataifa kati ya mataifa, watu kuna watu, vikundi na vikundi, watu wanauana, makabila pengine wanapigana na kadhalika. Nchi za Kiafrika hizi unakuta kabila fulani imegombana kabila fulani, nchi na nchi, Urusi na Ukraine kama sasa hivi, Kongo kule Rwanda. Vurugu nyingi zinatokana na kukosa maridhiano. Maridhiano ni kitu cha msingi, na mara ambapo hakuna amani, basi kila kitu kinavurugika, kila kitu kinavurugika. Tukae kwa amani ndani ya familia zetu, tuwe na amani, tuombeane daima, tujiweke chini ya maongozi ya Mungu, tumuombe Mwenyezi Mungu Yesu daima awe katikati yetu, na yeye abariki yale yote. Tusifanye mambo haya yote kwa vichwa vyetu, kwa nguvu zetu. Yesu mwenyewe tumuombe daima awe nasi, na tutaendelea kufanikiwa. Na kuombea sana uwe na amani, palipo na vurugu pawe na amani, palipo na chuki pawe na mapendo. Basi kama Mtakatifu Fransisko wa Asizi anavyotukumbusha katika sala yake. Nikutakie neema na baraka, na Mungu Mwenyezi akubariki, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.